Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Moja ya mambo ambayo yataendelewa kufuatiliwa zaidi ni timu ya Aston Villa, timu ambayo mchezaji kutokea nchini Tanzania Mbwana Samatta anaenda kuichezea kuanzia muda na majira ya jana usiku kwa wale ambao wanapatikana nchini Tanzania, lakini ilikuwa ni majira mchana kwa wale ambao wanapatikana Amerika ya Kaskazini. Kwa wale ambao wanatokea nchini Tanzania, kuna msanii ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize, msanii ambaye aliweza kutumia muda wake na kwenda kwenye ukurasa mama zaidi wa Aston Villa kwa ajili ya kuweza kumpongeza Mbwana Samatta kwa kile ambacho alikuwa amefanyiwa na timu hii. Jana Mbwana Samatta aliweza kusaini mkataba ambao ulikuwa unahusu yeye, Genk pamoja na Aston Villa. Of course ni mara baada ya kuweza kuichezea timu ya Genk, moja kati ya timu ambazo zimemfanya Mbwana Samatta aweze kufahamika na moja ya timu ambazo kiukweli kabisa zilionesha mapenzi ya dhati sana sana kwa Mbwana Samatta. Watu wengi waliweza kupata airtime ya kuweza kuingia kwenye page hii ya Aston Villa, na miongoni mwa watu ambao walifika pale alikuwa ni Harmonize. Harmonize aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi kubwa official ya Instagram kuweza kuandika ujumbe ambao uliweza kupelekea mashabiki kumwomba aweze kutunga wimbo maalum kwa ajili ya Mbwana Samatta. So tunategemea huenda kuna lolote lile kubwa na zuri ambalo Harmonize anaweza kalifanya kwa ajili ya Mbwana Samatta kuanzia siku na wakati kama huu wa leo. So tunaweza tukasema kwamba moja ya mashabiki wa karibu wanasema kindakindaki zaidi kwa upande wa Mbwana Samatta, lakini pia kwa upande wa Harmonize aliomba na kusisitiza kama inawezekana basi utengenezwe wimbo kwa ajili ya Mbwana Samatta. Aston Villa wao waliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: We are delighted to confirm the signing of Samagol on our 4.5 year deal. Karibu sana Samatta. Hashtag AVFC. Wakiwa wanamaanisha kwamba tunayo furaha ya kuweza kumsajili, kuthibitisha usajili wa Mbwana Samatta katika mkataba wa miaka 4 pamoja na nusu. Karibu sana Mbwana Samatta AVFC. Mara baada ya wao kuweza kuandika hivi, Harmonize_TZ alikuja akasema kiukweli kabisa God is good, yani kiukweli kabisa Mungu ni mwema. Kitendo cha Harmonize kuweza kuongea hivi, mashabiki wake walikuja, na miongoni mwa watu ambao walikuja ni Busati ambaye aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Safi Konde, tunategemea wimbo wa kumpongeza Samatta. Safi Konde, tunategemea wimbo wa kumpongeza Samatta. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wanasisitiza jambo kutoka kwa Harmonize. So anytime T tunaweza tukapokea pia jambo jema kutoka kwa huyo Harmonize kwenda kwa Mbwana Samatta, especially wimbo. Una maoni gani juu ya hili? Unaweza kuniandikia kwa njia ya comment and has been nitahakikisha pia kuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.